Kwa muda wa elimu hii tuliopata kwa mwaka mmoja tangia mwaka 2020 mpaka leo hii tumefanya hitimisho la elimu hii. Hii ni tumeshukuru sana, na pia kuna changamoto ndogo ndogo ambazo kwamba tunazokutana nazo ni katika mahitaji tu labda ya mifugo kama walivyosema wenzetu, kuna maradhi ambayo kwamba yanayoshambulia, hatuna majosho na vinginevyo, madawa na nini.
Mimi kuwa mtu wa tofauti ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Sasa hivi ninafuga mbuzi, ninafuga kuku. Siku za nyuma nilikuwa nakutana na changamoto ziko nyingi za magonjwa mbalimbali, magonjwa ya ndigana, magonjwa ya nani ya kwa mfano kideri kwa kuku, kuharisha, magonjwa ya minyoo. Sasa hivi kutokana na darasa ambalo tumelipata, ninakabiliana na changamoto hizo. Pengine kabla hata sijaona changamoto kubwa zaidi ya hiyo kumfikia afisa ugani, lakini mimi nina uwezo wa kuweza kutibu kuku wangu, nina uwezo wa kutibu mbuzi wangu na wana afya nzuri mpaka sasa.
Darasa hili. Lakini sisi kama halmashauri kwa kweli hili limetufungua. Tutaona namna bora ya kuweza kuendeleza haya mashamba darasa yaliyopo, lakini kuanzisha mengine. Lakini na hata hawa wafugaji ambao wamepata mafunzo haya wenyewe watakuwa ni walimu kwa wafugaji wenzao. Ile elimu walionayo wataweza kuipeleka na kwa wafugaji wengine ili waweze kubadilika. Kama ambavyo utakumbuka, baadhi ya wafugaji wameweza kufanya masuala ya unenepeshaji kwa mifugo yao, na ametoa ushuhuda ng'ombe ambaye amemnunua kwa 750,000, lakini ameweza kumnenepesha na kupata 1,520,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwa kweli, na wafugaji wengi wamefurahia hiyo, na pamoja na mambo mengine mengi tumeona wametoa ushuhuda kama ambavyo wamejieleza kupitia eneo hilo.
Kwa nini tulichagua haya maeneo? Kikubwa, baada ya kupata taarifa kupitia idara ya mifugo na mkurugenzi, tuliangalia idadi ya wafugaji waliopo kwenye haya maeneo na kuna vigezo vingine kama mradi tulitaka. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuchagua au kuteua vijiji hivyo.
Tulianza safari tukiwa 260, lakini leo hii tupo 200. Kwa hiyo mafunzo haya ya shamba darasa la mfugaji, hakika mmeonyesha juhudi za kutosha katika kushiriki kwenye mafunzo kwa miezi takribani 12. Ndugu wadau, zaidi ya wafugaji 200 wa vijiji 10 ndani ya wilaya ya Kondoa wamekutana hapa kijiji cha Bereko leo tarehe 25 mwezi wa 9 kusherehekea mahafali haya ya shamba darasa la mfugaji, wote kwa pamoja na wawezeshaji wao, baada ya mafunzo ya kina ya muda wa miezi 12. Tunaita mafunzo ya kina, tumeona shuhuda mbalimbali, tunaamini mmepata cha kutosha na